Tayib, labda nizungumze masuala hapa, ndio kwenye mnasaba wenyewe. Kila kitu kinakukiwe wazi katika mambo ya manhaji, usitatizike. Sawa, usitatizike. Hakadha masala ya tumesema al-umara, viongozi, anaweza akalihalalisha jambo. Kuhalalisha jambo maana yake kunaweza kuwa kuna maana mbili. Kuna kuruhusu, si lazima kwamba rais wa nchi anavyohalalisha jambo, anavyoruhusu jambo amelihalalisha. Haina ulazima huo. La yastalzim kwamba amehalalisha katika nafsi yake kwamba hili ni halali. Wazi? Yani rais wa nchi au mbunge au waziri akaruhusu jambo la maasiya, la yastalzim, hakuna ulazima kwamba amelihalalisha katika nafsi yake. Yani kwamba una rais Muislamu au waziri Muislamu au mbunge Muislamu akaruhusu jambo fulani au akaunga mkono jambo fulani la maasiya, hakuna ulazima kwamba awe anaitakidi kwamba ni halali. Inawezekana ameliruhusu kwa sababu zingine, lakini haitakidi, anaitakidi kwamba dini yake inasema ni haram na ni haram, lakini kwa sababu ya mazingira akaliruhusu. La yalzim kwamba awe analihalalisha. Ili ujue kwamba analihalalisha lazima kusimamishiwa hoja. Ndio kule kusema lazima kumuuliza, lazima ima aseme au muulize. Wal aslu, na aslu ni husnu dhanni bil muslim, na aslu ni kumdhania dhana njema nani? Muislamu wenzako. Hii ndio aslu. Hii fiqhu, ukiikosa hii fiqh lazima uwe katika makhawarij, lazima utakufurisha. Ukiikosa hii fiqh lazima utakufurisha. Na ndio maana ulama wanazingatia sana fiqh ya bab kuliko haya maneno yote atakayokuja. Fiqh, kuelewa huu mlango kwanza, ndio shughuli kubwa iko hapo, kuelewa milango hii na kusudia nini. Wazi? Kwa hiyo si kila anayeruhusu jambo katika viongozi, awe rais, awe waziri, awe mbunge, awe nani, kwamba kalihalalisha katika itikadi yake kwamba ni halali. La, bali fil haqiqa atasema ni haram. Kama utamuuliza atasema ni haram, Allah ameharamisha ni haram, lakini hairuhusu kwa sababu ya mazingira fulani yalipelekea hivyo. Wazi? Ina.